안무를 연
Hatimaye tena twazidi kusonga tala bintibu kumbuka jalamba ndogo GC Production pale picha inakwenda kwa jina la Kazi the Prince ikiwa chini ya Ngomgo Jason.
탈
Sasa naomba tuunganishe habari pale ambapo tumeishia, lakini pia sole sana mashabiki, tumeshindwa kuleta kazi kwa wakati kutokana na hali yetu ya kiafya kutokuwa poa zaidi, lakini sasa leo nimeona niwape advertise tu hata dakika kadhaa ili kesho tuweze kupata mwendelezo ambao umetukuka zaidi.
요원들
Basi binti alipewa kazi arejee kule ambako alianzia kwenye upelelezi wa mwili kama unakumbuka kwenye episode iliyopita tu. Lakini mtaalam pia naye kuna kazi alipewa upande wa pili. Binti Jaya ambaye kwa sasa wanamuita Enuchigo.
미는
Basi baada ya kurejea mtaalamu anasema pamoja na kwamba mtu huyo anaonekana kuwa na hatia na yeye ndo anaonekana alikuwa na solve his case, yani Yunjai.
다음 사
Huyu chali ana akili sana.
조선 8대 온
Anasema kwa sababu hizi kesi zote ni alizisevu.
명 어디
Anasema wewe unazungumzia mtu ambaye amekufa. Anasema huyu hajafa na uhakika.
청은 합니다.
Sasa mabishano yao, binti akamwambia amekuja kwa mission moja tu.
거네 사
Sasa anahitaji kuongea namna ya kuhakikisha wanawezaje kusolve hili swala. Anasema naamini wewe ni mtu ambaye unaelewa sana, kwa sababu tunataka tuzuie mauaji ambayo yuko kwenye pattern ya 4.
살인은 하고 범인을 막아야 하는
Kwa sababu muuaji anaonekana pia yuko nyuma ile barua ambayo iliweza kutumwa.
우리가
맞습니다.
Anasema basi utafanya kile ambacho nakifikiria. Sasa kitu ambacho wameamua ni kwamba wanatakiwa waende katika eneo la makaburi tu kwa ajili ya kwenda kufukua ule mwili ili waweze kufanya utafiti wa kina zaidi. Kwa binti anasema kuna ushahidi huenda ulisalia katika ile maiti.
죽은 자들 한 것이.
Lakini pia upande wa pili mtaalamu anapatia maelezo kutoka kwa kijana wake.
네.
Anasema kila kitu kimekaa sawa zaidi juu ya kitabu ambacho amepatiwa. Sasa binti alirejea na kumpatia mwongozo The King.
짐작하로 보였습니다. 보신 적이 없습니까?
Anasema kila kitu kimeenda kadri nilivyofikiria, lakini pia kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana.
알았.
Anasema tunachohitaji kwa wakati huu ni kuweza kufukua ule mwili
매일같이
한 다
mapema tu kabla jua halijaweza kuzama.
를 설명할 수가 있어요.
Anasema sasa nani ambaye atakuwa ni miongoni mwa hicho ambacho kinafanyika.
그래서든
왜 아직
Anasema katika makubaliano yetu tulimwandaa mtu mmoja ambaye alikuwa ni muhimu sana ili kukamilisha zoezi la kufukua mwili huo.
하던 출
Mtu ambaye anazungumzia sasa kwa wakati huu kwamba binti bado hajamjua, ila anajua habari juu ya mtu anaitwa Skola Kim, yaani msomi Kim.
말라
Sasa unaambia ni bonge moja la Sam, inaonekana ndo anakuja. Sasa binti akimwangalia anaona mbona huyu ni prince sasa, inakuwaje tena huko anaitwa Skola Kim? Mambo kiukweli anamaliza wana kijiji anabaki kushangilia tu.
박선비
박수.
Sasa binti ndo anachoka.
많이 들었.
Anasema nimepata nafasi ya kuungana nawe Skola Kim.
사람은
Sasa binti auliza wewe hujaja na watu wengine? Anaambia Nuchigo vipi bwana? Huyu ni Skola Park, yani msomi Park, mbona ana wasiwasi?
공전에
Mtaalamu ajitambulisha kwamba yeye ni Master Kim, lakini pia mwamba amwambia nasikia wewe ni Go San Enuchi ambaye anatokea katika eneo la Palace. Mimi ni msomi ambaye naitwa Park tu. Natumaini tutaweza kuungana katika kazi. Sasa binti ilibidi avunge mvungo. Upande wa pili sasa kuna mtu ambaye anahitaji ujumbe, hatujai kuiona sura yake. Anasema juu ya Enuchigo, huyu ni yule askari ambaye aliweza kukamatwa na Prince Yuan kule katika hunting ground, yani kule kwenye swala la mawindo, na yeye kwa sasa ndo amepewa cheo cha Enuchi. Mtu huyo ambaye anavujisha taarifa nani? Tutakwenda kumjua hapo mbele zaidi. Sasa watu wanaingia kazini tu kwa ajili ya kwenda kufukua mwili waweze kugundua nini ambacho kimejificha chali yangu. Sasa ungana mimi tu katika episode safi inayofuata ili kupata muktadha zaidi.
내에서
Hii ni madoido tu au manjonjo ya kile ambacho utakutana nacho siku ya kesho tu. Sitaki niwaache kimya sana, japo sikuwa vizuri sana kiafya. Twenzetu mtu wangu, lete chao.
참석한 다 듣고 오는 길이네.
Hatimaye tena tuwazidi kuunga tala bintibu, burudani ikiwa katika mikono salama zaidi.
서구
Hii hapa ni Kazi the Prince ikiwa chini ya Falo DJ Babla Baba, azidi kusogeza kidude tu.
중재 그 일대
마마까지
Sasa tetesi katika palace kuu wanaita East Palace ni kwamba the King au the Prince kwa sasa haonekani.
그러니 뭐하는
Wao wako busy tu wanatafuta namna ya kuhakikisha wanaofukua mwili huo ili waweze kupata majibu tu
승이
굳은 일
ya masalia kile ambacho nasadikika huenda kuna alama ambayo imesalia itakayopatia mwongozo wa nini ambacho kimeweza kutendeka kwa mauaji hizi kesi tatu tofauti zaidi.
그 기운을 박선비
Sasa nikamzozo nani apate jukumu la kuanza kufukua.
나는 나온 그 삽질을 일이 많은
Kila mtu anavunga mvungo. Ili sasa mtaalamu anamwambia Prince pasipo kujua kwamba inatakiwa ndio ufanye kazi ya kufukua.
이런 상황이
Guchi alikumbuka juu ya kwamba huyo ndio prince wa taifa hili.
라고 하셨어.
Basi Chali anateta na binti Sungyo. Basi ilibidi avunge mvungo tu na kuanza kupambana kufukua sehemu hii ili kuweza kupata matokeo ya kile ambacho anakitafuta.
제가 하고 말
Basi muda ulienda sana na walihangaika sana kutafuta namna ya kuweza kuhakikisha wanaweza kulimaliza hili jambo la kufukua hili jumba, lakini upande wa pili kwa mtaalamu sasa yuko na habari yake tofauti zaidi.
해결해.
두 번
Anasema nani amewapa kibali cha kwenda kufukua kaburi hilo?
하는 것을 있습니다.
Hebu chukua farasi haraka tuelekee upande waliokuwa.
이게 찬 기운 덕에
Basi baada ya kufukua na kukuta ule mwili, kuna namna walianza kupata mashaka zaidi.
접촉
Anasema majeraha yaliyoko katika kifua chake hayaonyeshi kama kuna alama yoyote ya herufi.
글자가
Anasema haiwezekani, lazima kuna herufi ambayo ipo katika ile eneo.
저는 피가
Basi akiendelea kutafuta kwa makini zaidi, kuna kitu ambacho amekitilia mashaka zaidi. Anasema inaishtua sana. Nini ambacho kinashtua? Basi katika kuangalia mwili huo kuna kitu ambacho alikiona.
조사도
Anasema tumeona neno ga. Kikolea neno ga linamaanisha familia. Anasema hii alama ina muunganiko na zile alama tatu ambazo zilipatikana katika kesi ya kwanza. Ya kwanza ilikuwa inamaanisha ni songa na ya pili ilikuwa inamaanisha mioli.
세 번
Hii ina maana muunganiko wa herufi tatu unaleta maana ya kitu kimoja tu.
가.
Anasema hii ga na song inamaanisha ni Song family.
얼마. 뭘 잘못했게?
Lazima muuaji na mpangilio wanazalia ya kuangamiza watu ambao wanatokea katika familia hii.
칭한 거.
Lazima tuhakikishe tunapata mwongozo ambao utaweza kutusaidia.
도성으로 돌아가면
Sasa basi turejee katika eneo la mji. Basi walihitaji kurejea kwenda kupata kifungua kinywa tu. Lakini pia kicheche mtaalamu naye amefika katika ile eneo. Hapa ni sehemu ambayo anapatikana shamani mmoja. Wao wamefika kwa ajili ya lengo la kupata msosi katika Capital City, mji kuu ka ile eneo. Hapa anahitaji kupata madikodiko tu kutokana na kazi ngumu sana ambayo wameifanya.
시각에 국법은 지키라고 있는 것.
Sasa huyu ni mfalme au unaweza kumuita prince, yani mfalme wa baadaye.
스승이
아, 장국이요.
Hataki kuishi maisha ambayo yapo katika hiari, lakini binti anamwambia vunga mvungo tu, wewe karibu na wewe unywe supu hii, supu ya maisha ya watu wa kawaida. Anasema hivi ndivyo watu wa Joseon ambavyo wanakunywa.
사람이
Basi baada ya kupata chakula na kunywa kwa muda mrefu, stori ziliendelea hapa na pale na mambo yalikuwa mengi sana. Watu wanne wanaonekana ni watu wenye furaha sana. Baadaye sasa binti alipata nafasi ya kutoka na mzee mzima.
바느질이랑 부엌 살림.
Anasema tunafanya vitu vingi sana, tunaweza kunywa kwa ajili ya kupoteza
옷을
법도
mawazo na kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza vikatuumiza kwa maisha ya baadaye.
입니다.
그렇구나.
Anasema nini unafikiria juu ya mauaji ambao wanafuatia?
능력을 제대로
Anasema sioni kama kitu ni cha mpangilio zaidi. Anasema katika almanaki, kabla hajamaliza alivutwa na binti pembeni. Hapa kuna askari wanapita, hawa ni wazee wa doria.
못하고 이렇게
Hivyo binti alimzuia.
상을 맞을
Anasema sio vyema kama utaweza kuonekana.
나번
Anasema hapa ni kama tunamcheza mchezo wa hide and seek. Ajomba anapita pita kweli. Sasa ile zile distance ambayo amekaa na binti, binti alimtazama sana mzuri. Unajua vitu vinakujaga automatic chali yangu. Wanakuambia hata kama moyo hauongei, macho tu yanaweza kukupatia majibu juu ya tumaini la kila ambacho unakipenda. Kiukweli kwa wakati huu ni kwamba binti anahisi anapokuwa na mtaalamu anakuwa comfortable zaidi. Mwamba akavunga mvungo, akajivuta nyuma kidogo. Anamwambia hajapata mshtuko wa moyo, moyo wako hujaenda kasi. Anasema mimi moyo wangu umeenda kasi sana. Sasa unafikiri ni nini ambacho binti anakihitaji kwa mtaalamu? Mambo hapa. Binti anamfuata, mara ghafla kikatupwa kikapu upande wa pili. Kilikuwa ni kiungo tu. Walizuga na kukimbia sana umbali fulani. Binti anafurahi sana anapokuwa na mkali. Sasa upande wa pili kwa bibi huko amemleta mkali kwao. Anasema Myung Jin, tafadhali amka. Basi alikuwa anauliza tu kama anaweza akapata msaada. Mara ghafla alitoka kijakazi. Anamwambia young master, tafadhali amka. Mzee kapiga tungi kazidiwa sasa kuingia ndani. Mzee anasema nini ambacho mnafanya? Ina maana amelewa tena huyo. Hakika mtoto ni mpumbavu sana. Huyu mzee kuna picha ambayo tuko naye.
쉬어 형님.
Nitataka unikumbushe hapo kwenye comment ni picha gani.
재직 중이시고.
우리 스승님.
Anasema maisha yake yamekuwa ni ya namna hii tu, lakini binti anamkea sana mtu huyu.
지 않았다면
Sasa Bi akiwa anazidi kuteta na mtu huyu, anasema kuna kitu kimoja ambacho anahitaji nikuulize, naona ni kitu cha muhimu sana.
것이 귀신의 서 때문에
Anasema kwa sababu ya barua ya mizimu ambayo ilipoteza maisha ya marafiki zako watatu, Mandiok, Yiyong'om na wote ambao walikuwa wanakuzunguka wewe, ni kama alikuwa anaweza kupoteza maisha, lakini sio kwa sababu yako tu.
어리석음을 당할 신 겁니다.
것이다.
Anasema usifikirie hivyo, ila anaumia sana kwa sababu nahisi nisingemtuma mjumbe, huenda nisingeweza kusababisha maisha yake yakapotea.
아시는 게
Anasema hiyo haikuwa kosa lako. Basi wafika department kitango Paris hapa katika ka Paris kadogo hapa ndo alikuwepo Chali mnyama mule ndani.
꺼내.
Mwamba naye anajiuliza sana juu ya vile vitu ambavyo vinaendelea dhidi ya binti, anahisi upinzani umekuwa ni mkubwa sana.
것이다.
Anasema anahitaji uingie humo ndani ukamalize ile kazi ambayo unatakiwa umalize.
아,
Binti anasema mimi na wasiwasi kiasi hicho, ni vyema basi wewe ukaingia. Hivyo wanaingia wote sasa. Kuingia ndani anamkuta Chali ametulia tala bintibu.
오늘 사회
Kwa sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inafuata? Cha msingi ongozana na sisi kuzidi kupata burudani iliyotukuka zaidi.
참석하지
Ila usisite kulike, comment, kushare na kusubscribe.
도
Hiyo itatupa nguvu ya kuzidi kusogeza mzigo hapa.
아,
Hapa ni Sonde Bwejisoni, Sonde ya Fano DJ.
내 마음.
Lese chao. Kamsamida. Wow.
그러니 조금만 더 견뎌주시오.